Enyi ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia Waislamu na kwa kutupa afya. Neema ya afya ni neema ambayo mmoja katika watu wema alikuwa akimuhusia mwanawe akimwambia, ya bunay laqad dhuqtu at-tayyibati kullaha falam ajid ahla min al-afiya, ewe mwanangu, hakika nimeonja vitamu vitamu vyote, lakini sikupata kilichokuwa kitamu zaidi kuliko afya njema. Kwa sababu kila unachokijua wewe kwamba ni kitamu, bila ya afya hukioni utamu wake. Na ndio maana yule mshairi akasema, qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqami. Maji ni matamu, ni mazuri, lakini kwa sababu ya homa unayaona chungu. Kwa hiyo kwa kuwa Mwenyezi Mungu katupa afya, mili inafanya kazi, movement zetu zinakuwa katika tanafusi ndani ya Uislamu, kheri kubwa sana. Innakum fi ni'matin law alima al-aghniya'u laharabahum bisuyufihim. Neema kubwa hiyo Waislamu. Baada ya hayo, mihadhara ilokwisha kutangulia, sijui kama kilizungumziwa katika habari ya Hasan au Hussein, habari ya Ashura. Mimi nimepangiwa mada ya barzakh, lakini kabla sijaingia katika maisha ya barzakh, na kuombeni muniwe radhi kidogo, tugusie tu kwa sababu ni munasaba, tuko katika Ashura. Wama adraka ma Ashura. Habari hii ya Ashura ni habari ambayo inagusia mambo mawili, yatahaddathu anil jihad wa yatahaddathu anil najah. Upande wa kwanza wa Ashura unaelezea kuhusu habari ya kuokolewa kwa Mtume Musa na kupata ushindi dhidi ya Firaunu lain. Uzi wa pili wa neno Ashura unaizungumzia kuhusu habari ya jihad ya sibtu nabii sallallahu alayhi wasallam al-Husayn. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata habari kwamba Banu Israil au Mayahudi wanafunga kwa mnasaba wa kuokolewa kwa Mtume Musa. Mtume akisema nahnu aula bi Musa, sisi ni aula zaidi kwa Musa kuliko nyie, nyie mnadai tu wala hamuzitekelezi amri alizokuja nazo Musa. Kwa hiyo sisi ndo aula zaidi kuisherehekea siku hii na kufunga siku hii ya Ashura. Fasamahu nabiyu wasamahu ashabuhu, Mtume kafunga na wakafunga sahaba zake. Ama kuhusu habari ya jihad, ilikuwa baada ya miaka 50 kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mwaka wa 61 baada ya hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliamka Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, mmoja katika Abadila. Alipokuwa anaamka kutoka katika usingizi wake, kana yastarji, alikuwa akisema neno inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na hiki ni kilma tuqalu inda almasaib, hakizungumzwi hivi hivi, ni neno ukilisikia mtu analizungumza jua kuna haqa, kuna jambo kubwa limetokea, msiba mzito. Kwa hiyo alipokuwa anaamka anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Faqala ahlu baitihi khairan ya Abdallah, twaomba iwe ni khairi. Kuna nini mpaka unaleta inna lillah?
Akasema, raaitu nabiya sallallahu alayhi wasallam fil manam, nimemuona Bwana Mtume katika usingizi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man raani fil manami faqad raani haqqan inna ash-shaytana la yatamathalu bi, yeyote atakayeniona katika usingizi, hiyo ni kweli kaniona mie, kwani shaitan hana uwezo wa kujifananisha na mimi Muhammad. Abdullah ibn Abbas anasema, raaitu an-nabiya sallallahu alayhi wasallama wa fi yadihi qarura, na katika mkono wake kuna zujaja, kitu kama chupa. Ndani ya chupa ile kulikuwa na nini? Anasema qaruratun mali'atun biddam, ndani yake kuna damu, damun ahmar. Faqala ya Abdallah innahu damu lhusaini wa ashabuh, hii damu ni damu ya Husain. Ndoto inaleta tabir, kutatokea jambo. Damu ya Husaini na wenzake. Abdullah ibn Abbas ni mmoja katika watu waliomnasihi sana Sayyiduna Husaini kutotoka Makka, mpaka siku ilipofika mwaka wa 61 Sayyiduna Husaini akaingia katika mji wa Madina alokuwa akiishi, akajiandaa kwa safari, akatoka mpaka Makka. Kuja Makka akaenda mpaka katika Al-Kaaba, akazunguka katika Al-Kaaba kwa tawaf. Baada ya kumzuru babu yake kule Madina, kuja Makka nako kufanya tawaf, kisha akajiandaa na safari ya kwenda Iraq. Na katika safari hii alichukua watu wake wote, kamchukua mwanawe Qasim, kamchukua mwanawe mwingine Ali, kamchukua dada yake Fatima Zainab, Zainab bintu Ali ibn Abi Talib. Wakawa wanajiandaa kuja zao Iraq katika Madinatul Kufa, ambako ndiko alikokufa baba yao Sayyiduna Ali wakati anatoka kwenda kusali salatul fajr. Husaini alipofika njiani kuelekea Iraq akamwona mshairi mmoja anaitwa Farazdaq. Lililomtoa Husaini ni kwamba wamemwandikia barua kwamba taala linubayiak, njoo tutakupa kura zetu, njoo tutakubai, utakuwa amiri wenu, utakuwa amiri wetu, tumechoka na dhulma za Yazid na rafiki yake. Husain ikabidi atoke kwa ajili ya umma. Wamemwandikia mabarua yanafika 180. Lipomwona Farazdaq njiani akamuuliza, kaifa tarakta ahla al-Iraq, wewe unatoka huko umewaachaje watu wa huko? Farazdaq akamwambia maneno mazito, akamwambia ahlul Iraq taraktuhum qulubuhum ma'aka walakinna suyufahum alaik, nimewaacha nyoyo zao ziko pamoja nawe, lakini panga zao ziko shingoni kwako. Wao wanakupenda. Nini maana yake? Qulubuhum ma'aka wa suyufuhum alaika, nyoyo zao ziko pamoja nawe, hawana shaka kwamba wewe ni ibnu binti Rasulillah, hawana shaka kwamba wewe ni sibti nabii sallallahu alayhi wasallam, hawana shaka kwamba wewe ni shabihun bijaddik Muhammad ibn Abdillah, lakini ishtarahum Yazid bilmal, Yazid kishawanunua wote kwa mali. Waislamu wanasema lidarahimi raninuha walidirham bariquha, pesa zinabadilisha mambo, zinabadilisha hali. Yazid kishawanunua wote mpaka wanakusubiri kwa panga zao. Husain akamwambia nitakwenda bimashiatillah, nishuhudie mwenyewe kwa macho yangu, kwani siamini kapu lote hili la barua.
Akifika Kufa akiwa yeye pamoja na watu 71 tu au 72, watu kidogo sana. Ibn al-Yazid alikuwa anamsubiri Husaini na wanajeshi zaidi ya 4,000, 4,000 wanamsubiri Husain ibn Ali. Alipofika mahali ambapo kwamba ni karibu na mto wa Furat, sehemu inaitwa Karbala ambayo imebainika baadaye Karbun wa Bala. Hapo alipofika Husain akaliona mbele yake jeshi la Ibn al-Yazid linamsubiri. Ibn Ziyad alotumwa na Yazid anamsubiri Husaini kwa hamu. Husaini alipokuwa ako katika hali kama ile ya taraqub, akawaweka sehemu Ali baiti Rasulillah pamoja na dada yake Zainab, kaambia nisubirini hapa. Usiku huo alipata usingizi Husaini, akamwona babu yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Husain, amma qalil satakunu indana, baada ya muda mchache tu utakuwa hupo tena duniani, uko huku na sisi. Husain ibn Ali akamwambia habari hizi dada yake Zainab bintu Ali, kisha akasimama kuwahutubia wenzake 72 alikuja nao, akawaambia innal qauma la yuridukum walakinnahum yuridunani ana faman arada an yarji'a ila makkata au ila almadinata falyaf'al. Hawa walosimama hapa hawakutakini nyie, hawa wananitaka mie, na mimi natoa ruksa kwa kila mwenye kutaka kurudi nyumbani afanye hivyo. Saabqa amamahum wahdi ma dama as-sayfu fi yadi, nitabakia nao hawa mimi hata nikiwa peke yangu, maadamu upanga uko mikononi mwangu. Anataka kuiondoa dhulma ya Ibn Ziyad, dhulma ya Yazid. Anasema saabqa wa sauqatil hatta akhira qatratin min dami. Kasimama mbele yao anawanadia wale, wakamwambia la, hatukuachi pekee ewe Husain. Madha naqulu li rasulillahi yawma alqiyama, tukuache pekee tutakwenda kumwambia nini Mtume saa sallam kesho siku ya Kiyama? Nahnu ma'ak, tuko pamoja nawe, walan natrukaka abadan. Wanajua kwamba bainahum wa baina dukhuli aljanna lailatun wahida. Inna Allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Wakasimama pamoja na Husain ibn Ali. Saa ya vita ikaanza, maneno yakafungwa kutoka katika midomo na ndimi, panga zikaanza kuzungumza juu ya mimbar za shingo za wanadamu. Hapo wakaonekana wanajeshi wa Husain wanaanguka kama vile majani ya mti. Watu 72 mbele ya watu 4,000 watafanya nini? Husaini akaonekana amembeba mwanawe Ali ibn al-Husain ambaye amevamiwa na vyembe, mikuki iliyorushwa kama mvua kutoka kwa watu 4,000. Kaanguka chini ya Ali mait shahidan, akambeba mpaka kwa dada yake Zainab katika hema alilomwekea kwenda kupata first aid kule. Akifika kule kisha kufa, anarudi tena katika uwanja wa vita. Ilikuwa siku ya huzuni sana, siku ya Ashura, siku ya mwezi 10 katika Muharram alokufa Husain ibn Ali. Anarudi katika vita, anapigana kwa ushujaa, akabakia peke yake, wote wameanguka chini mashahidi. Faqatala hatta saqata an farasi. Wanachuoni wa Israeli wanasema akaanguka chini kutoka katika farasi wake kwa nguvu zimemwishia, akawa anapatikana katika mwili wake mzima 180 ma baina darbatin bisayfi wa ta'natin birumh, ana alama tele katika mwili wake, kaanguka chini.
Na kilichokuwa kinauma zaidi wanasema wakana yaumaha yalbasu jubbata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, siku hiyo alikuwa amelivaa lile joho la Bwana Mtume Muhammad, nguo ya babu yake, kaanguka nayo chini. Na kabla ya kukata roho kwake alimsikia mwanawe Qasim analia, anamwambia ya abati laqad ishtadda alayya al'atash, baba kiu inaniuma. Kwa sababu wale walizuia mpaka tone la maji akalikosa Husaini pamoja na watu wake. Mto wa Furati uko karibu hapa, lakini hawana njia ya kuchukua qatratan min alma. Akamwambia ya bunay tahammal qalilan fa'amma qalilin sanashrabu inda haudhi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mwanangu vumilia kidogo, baada ya muda mchache tu tutakunwa katika haudhi la Bwana Mtume Muhammad. Qasim akafa atshan. Husaini anaanguka kutoka katika farasi wake, hakuna anayekuja kurowesha mdomo wake na maji, bali hawakutosheka na kumuua Husaini. Alipokuwa mwili umeshaanguka chini, wakaulizana sasa nani atakayekwenda kukikata kichwa chake? Akasogea bwana mmoja kutaka kukikata kichwa, akatetemeka mikono yake, hakuweza, akarudi nyuma. Watu walipokuwa wanashauriana, yuko bwana mmoja anaitwa Shammar, akajitokezea. Huyu alichukua shahada kama unwan ya kuingiza fitna katika Uislamu, kaingia akakichukua kichwa cha Husaini akakikata, akakipambanua na mwili wake. Wakakichukua kichwa akakipeleka kwa Ibn Ziyad. Hawakutosheka na kukikata kichwa cha Husaini, wakaamrisha mwili wake ukanyagwe kanyagwe na farasi, unazungushwa na farasi kama vile ambavyo kwamba ni kitu kisichokuwa na thamani. Wakauzuru, wakauburura na kuseta kwa miguu ya farasi mpaka wakaona wametosheka. Zainabu bintu Ali, dada yake Husain, kaingia katika mfululizo wa wale mateka, watoto wengine wachanga wadogo wadogo wakawa mateka. Huu ni ufupi tu ndugu zangu, mimi sikupangiwa kuzungumzia Ashura,